Jambo ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya. Shukrani zangu za dhati kwa kuchagua taarifa za KTN Leo na karibu sana kwa taarifa hizi. Na leo ni tarehe 27 mwezi Agosti mwaka 2013, siku ambayo tunaendeleza kampeni yetu dhidi ya uwindaji haramu. Pengine huko nyumbani unashangaa huyu mwanadada kavaa nini kwenye mkono wake? Hii ni kampeni dhidi ya uwindaji haramu, na sijui kama unaona ama huoni, lakini imeandikwa hands off our elephants, hands off our elephants. Ndiposa mwenzangu Ali Manzu yuko kwenye mbuga za wanyama hapa Nairobi aweze kutueleza tu kwa ufupi yale ambayo ametuandalia leo hii. Manzu, kwako.
Na mtazamaji, basi bila shaka popote ulipo, jioni njema, karibu. Tuko hapa bado katika mbuga ya kitaifa ya Nairobi, mbuga ya kipekee iliyo katikati mwa jiji la Nairobi, na kwenye ile kampeni yetu ambayo inaendelea kama uonavyo hapa, Hands Off Our Elephants. Na hii leo basi tutaingia ndani kidogo tukisaidiana na baadhi ya washikadau katika kampeni hii ambao ni shirika la hifadhi ya wanyamapori, watueleze kiundani zaidi juhudi zao katika kupambana na swala zima la uhasama baina ya binadamu na hata wanyama pori. Ni mojawapo wa tatizo linalochangia katika swala la uwindaji haramu. Tutarudi baadaye na mahojiano yetu Mary Kilobi.
Na asante sana Manzu, kama ulivyoambiwa mtazamaji, ni mahojiano ambayo yatakujia mwendo usiokuwa mrefu, lakini basi tupate taarifa ambazo tumezipa kipaumbele jioni ya leo. Mimba za mapema zimekithiri huku mtoto wa miaka 14 akijifungua watoto watatu.
Hatutajua ni kina nani wanakuja kupata title hizo 3,000 na zini eneo gani.
Sitofahamu ya tanda kuhusiana na hati miliki za mashamba zitakazotolewa na Rais Uhuru Kenyatta. Wacheni pombe, tunadorora kimaendeleo, ndio ushauri wa wazee kwa vijana huko Nyeri. Na hatimaye michezoni, klabu ya Sofapaka yapata kocha mpya. Karibu kwa taarifa kamili. Mimi ni Mary Kilobi. Kwa kawaida miaka 14 inafaa kuwa ndio unafurahia ujana na utoto wako, lakini sivyo kwa msichana mmoja huko Bungoma ambaye sasa ni mzazi na si wa mtoto mmoja tu, bali watoto watatu ambao alijifungua kwa pamoja. Msichana huyo mdogo anasema alipewa ujauzito huo na kijana mwenye umri wa miaka 16, na kama anavyoripoti Agnes Penda, ni taarifa ambayo inaongeza tu idadi ya visa vya wasichana wadogo kupata ujauzito mapema na matokeo kurudisha nyuma maendeleo ya watoto wa kike.
Habari kuwa msichana wa umri wa miaka 14 amejifungua wana watatu kwa wakati mmoja ziliwashangaza wengi wakazi wa Bungoma waliomiminika kujionea. Mary akiwa amewabeba wanawe wavulana alijipeleka hospitalini siku ya Jumamosi akiwa na uchungu na kujifungua salama. Yeye na wanawe wako katika hali njema. Ni furaha isiyo kifani kubarikiwa kiasi hiki, lakini Mary ni mtoto atakayelazimika kuwalea watoto wenziwe. Hana uwezo wa kuwalea, ila amesalia kuwasihi Wasamaria wema kumsaidia.
Ninaomba Wanakenya wanisaidie kuwalea, wanishie wakuwe wakubwa.
Angetaka kuolewa, lakini aliyempa mimba ni mtoto mwenzake, ana umri wa miaka 16. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la visa vya wasichana wa shule kupachikwa mimba. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, asilimia 17.7 ya wasichana kati ya umri wa miaka 15 hadi 19 hupata mimba. Wasichana kutoka jamii masikini ndio walioathirika zaidi na mimba za mapema. Ni swala linalozua maswali mengi, hasa njia za kuzuia mimba za mapema kwa wasichana.
Hiyo ni jukumu ya sasa wazazi waongee na watoto as early as possible, wa prepare watoto wao wakienda kuingia adolescence, kwa sababu kuna stage yenyewe huwezi control.
Je, wanafaa kupewa dawa za kupanga uzazi? Huku athari zikionekana maisha yote ya msichana kama huyu.
Hebu tafakari haya. Msichana anayepata mtoto katika umri mdogo ana uwezekano wa kutokamilisha masomo yake, pia akiwa na uwezekano mkubwa wa kuolewa mapema na kulazimika kutafuta mbinu za kuikimu familia, mojawapo kuingilia ukahaba ambapo wengi wameishia kupata magonjwa hatari. Ni hali ambayo kimsingi inaendeleza umaskini katika jamii, kwani kwa kutojiweza pia msichana kama huyu hataweza kuwasomesha wanawe wanapokuwa, pamoja na kuwapa malezi yanayofaa. Lakini anapolindwa vyema na kuepukana na mimba mapema, basi msichana atakamilisha masomo, ataweza kujiimarisha, ataolewa wakati unaofaa, ataweza kuwalinda na kuelimisha wanawe, na itakuwa vigumu kuathirika na magonjwa kama ukimwi. Vilevile atachangia kupungua kwa umasikini. Jukumu sasa lipo mikononi mwa jamii kuhakikisha kuwa inalinda na kuwapa fursa ifaayo kwa watoto kama watoto wengine. Agnes Penda, KTN Leo.
Na kwa kweli mambo ya Mungu yanastaajabisha. Mtoto mwenye umri wa miaka 14 kujifungua watoto watatu wakati mmoja akiwa katika hali nzuri inastaajabisha. Na basi taarifa hiyo ya Agnes Penda ndiyo inayotufikisha kwenye sehemu ya kauli yako. Hii leo tunakuuliza, je, jamii ina mchango upi katika kutatua tatizo la mimba za mapema? Je, jamii ina mpango upi katika kutatua tatizo la mimba za mapema? Kama ilivyo ada, tuma maoni yako kwenye nambari 8040. Mwishowe nitaweza kusomea baadhi ya maoni ambayo utakuwa umetutumia. Kumbuka nambari ni 8040. Na basi tuendelee na taarifa zetu. Rais Uhuru Kenyatta yuko Pwani na amefika na zawadi kwa Pwani. Anajiandaa pengine Ijumaa hii kuwapa baadhi ya wakazi wa Pwani hati miliki za ardhi, na hii leo hati miliki hizo zinazokisiwa kuwa 60,000 zimeshafika Mombasa. Lakini wabunge wa Mombasa wamepinga vikali mpangilio huo na kusema una lengo fiche. Je, hati miliki hizo zitakuwa suluhu kwa utata wa ardhi au zitaongeza utata huo? Tumpishe John Juma na taarifa zaidi.
Ndege ya polisi iliyobeba hatimiliki za ardhi kwa wakazi wa Pwani hatimaye ikatua Mombasa. Idadi kamili ya hatimiliki hizo ikikisiwa kuwa 60,000. Vyeti muhimu ambavyo vitapokezwa kwa baadhi ya wakazi wa kaunti za Mombasa, Kwale, Taita Taveta, Lamu, Kilifi na Tana River. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kupokeza wakazi hatimiliki hizo mwishoni mwa wiki hii. Lakini subiri kidogo, wabunge kutoka Mombasa wamekataa mpango huu.
Sisi siku hiyo hiyo Mheshimiwa Rais anaweka mkutano, na sisi siku hiyo hiyo tutakuwa na public rally pahali pengine, tukielezea watu wetu udanganyifu ule unataka kufanywa na serikali.
We demand to know who are the people who are being given these title deeds. We demand to know which are the areas. We demand an explanation as to why the National Land Commission has been bypassed in issuing.
Kisa na maana, hawakushauriwa, hawajahusishwa kwenye mpango. Hadi sasa hawajui majina ya watakaonufaika, wawe halali au haramu. Hivyo wanahofia unaweza kuchochea uhasama na ghasia miongoni mwa jamii au wakazi wa Pwani ikiwa hautawajibikiwa fika.
There have been issues that there is settlement schemes being done only for people who are not from these regions to be the beneficiaries.
Mombasa ikikisiwa kupata hatimiliki 3,400 pekee. Asilimia kubwa ya hatimiliki hizo inakisiwa kuelekezwa katika kaunti ya Kwale. Wanasiasa wanasema ni siasa ya kupumbaza wapwani na kutumia hatimiliki kama chambo cha umaarufu wa kisiasa Pwani, hasa baada ya Pwani kuwapa kisogo katika uchaguzi mkuu uliopita.
Kama serikali inataka kucheza siasa, kwa sababu hapa Mombasa ama Mombasa County ama Pwani, serikali iliyoko sasa walikosa kura. Sasa hiyo ndiye njia moja kutaka kuchezea watu shere.
We fear that this is going to be a recipe for chaos. We do not want a double allocation of land. We wish to be fully involved.
Wametishia kuwa endapo Rais Uhuru hatasikia ushauri wao, basi wataandaa mkutano mkuu kulaani hatua hiyo siku ambayo atapokeza watu hatimiliki hizo. Kadri suala la ardhi ni tata, ndivyo suluhu zake pia zaonekana kuwa tata. Na swali hapa ni je, Rais Uhuru na serikali yake ya Jubilee itaitikia wito wa viongozi wa Mombasa kulainisha utata uliopo ama Uhuru ataendelea tu na taratibu zake zilivyopangwa awali. John Juma, KTN, Mombasa.
Basi turejee hapa Nairobi ambapo tume ya huduma kwa mahakama JSC imeamua kutoanika hadharani malumbano yao na msajili mkuu wa mahakama Bi Gladys Shollei. JSC sasa imeanzisha mazungumzo na Shollei kwa ajili ya kutatua tofauti zao nje ya mahakama. Wakili wa JSC Paul Muite amesema wanahitaji siku mbili kuafikiana na Shollei ambaye alipata agizo la mahakama kuzuia tume hiyo kuanzisha uchunguzi dhidi yake. Lakini je, JSC inalindwa kisheria kuchukua hatua kama hii au ni mbinu ya kukinga idara ya mahakama kuumbuliwa hadharani? Mohamed Mahmud na taarifa hiyo.
Msajili mkuu wa mahakama Gladys Shollei alifika mahakamani kuzuia tume ya JSC kumchukulia hatua zozote za kisheria, uamuzi ambao hii leo JSC imekubali kufanya mazungumzo nje ya mahakama na Shollei kuhakikisha kuwa wanakubaliana kabla ya mambo kwenda nyongo. Kupitia mawakili wake, tume ya JSC itafanya hivyo kabla ya siku ya Ijumaa ili kutoa uamuzi kati yao na Shollei.
Kikatiba na kisheria ya mahakama, watu wamekubaliwa kwamba wakitaka kusikizana nje ya mahakama wanaweza sikizana.
Kulingana na Mutua, makubaliano kati ya JSC na Shollei kuacha kuanika mambo yao hadharani au kotini yanachangiwa na mitazamo miwili. Kwanza, huenda ikamkubalia Gladys Shollei kurejea afisini ili hali uchunguzi unaendelea, au pili, Shollei huenda akachagua kujiuzulu kama msajili mkuu wa mahakama kuambatana na madai yaliyotolewa kumwondoa afisini.
You only settle a matter out of court when there is something you are fearing, when you don't want everything to be exposed, when you don't want the dirty linen to be exposed.
Ule uamuzi wa JSC kususia agizo la kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu masuala ya sheria siku ya Alhamisi iliungwa mkono na wanasheria.
Bunge haina nguvu ambayo inaweza tumia ya kuja kuchukua uamuzi ambao umetolewa na Judicial Service Commission na kusema kwamba tunataka kuchunguza tuone kama ulikuwa ni uamuzi mzuri na kama si mzuri tutupilie mbali.
Gladys Shollei alisema kuwa kumwondoa afisini ni kinyume cha sheria, hasa ikizingatiwa ushawishi wa wanachama watatu wa tume ya JSC. Wakili wake pia aliongezea kuwa hatua ya JSC ni ukiukaji wa maadili ya mahakama na utumizi mbaya wa madaraka. Malumbano kati ya msajili mkuu wa mahakama Gladys Shollei na tume ya huduma kwa mahakama imepaka tope idara hiyo, lakini makubaliano ya nje ya koti huenda ikasaidia kulinda jina la mahakama. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Aliyekuwa mkuu wa polisi eneo la Bonde la Ufa John M'mbijiwe na mkuu wa kitengo cha polisi wa kukabiliana na wizi wa mifugo Remi Ngugi hatimaye wameshtakiwa kwa makosa ya utumiaji mbaya wa mamlaka kufuatia ile sakata ya polisi bandia Joshua Waiganjo. Wawili hao hata hivyo wamekanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslimu kila mmoja. Wawili hao wanashtakiwa kwa kumruhusu mtu asiyesomea taaluma ya ulinzi ambaye ni Waiganjo kuhudumu katika kikosi cha polisi pamoja na kumruhusu atumie vifaa vya kazi vya polisi ilhali walifahamu kuwa hakuwa afisa wa polisi. Kesi dhidi yao itasikilizwa tena tarehe 12 mwezi ujao. Aidha, Waiganjo wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu mashtaka ya kujidai na kutumika kama afisa wa polisi miongoni mwa mashtaka mengine. Serikali inatarajiwa kuwasilisha mashahidi 60 kwenye kesi hiyo. Na mtazamaji, kufuatia taarifa ile ya awali ya mtoto mwenye umri wa miaka 14 kujifungua watoto watatu pamoja, tumekuuliza katika sehemu ya kauli yako, je, jamii ina mchango gani katika kutatua tatizo la mimba za mapema? Je, jamii ina mchango upi katika kutatua tatizo la mimba za mapema? Tuma maoni yako kwenye nambari 8040. Mwishowe nitaweza kusomea baadhi ya maoni ambayo utakuwa umeyatuma. Na sasa ni wakati wa kupata pumziko. Muda usiokuwa mrefu nitarejea na habari zaidi, usiende mbali.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno kurumbembe. Neno hili lina maana na mwanamke mjane aliyeolewa vio vingi.
Mfano katika sentensi: wazazi wake walishangazwa na uamuzi wake wa mwanamke atakayemwoa. Badala ya kuchagua mwanamwali, aliwaletea kurumbembe.
Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za KTN Leo, na iwapo unaungana nasi sasa na unashangaa ni kitu gani hiki nimevaa kwenye mkono wangu, hii ni kampeni tunayoendeleza dhidi ya uwindaji haramu, na sijui kama unaweza ona, nashinda nikisema hivyo kwa sababu sina uhakika, lakini iwapo hauoni, imeandikwa Hands Off Our Elephants. Na sasa tunamulika ile kampeni yetu ya kupambana na uwindaji haramu humu nchini. Leo tunavalia njuga swala la uhasama kati ya binadamu na wanyamapori na athari zake ni zipi, swala ambalo pasi na kukabiliwa vilivyo, kampeni za kuzima uwindaji haramu zitakuwa ni kama kuteka maji kwa kikapu. Basi moja kwa moja kwa mwenzangu Ali Manzu ambaye ako katika mbuga za wanyamapori kuendeleza mjadala huu. Manzu, zamu ni yako.
Asante sana Mary Kilobi kutoka studio. Moja kwa moja tuko katika mbuga ya kitaifa ya Nairobi, mbuga ambayo inajipa sifa kwa kuwa katikati mwa jiji la Nairobi, yani sifa ya aina yake. Tulianza jana katika ule mpango wetu ama kampeni ya Hands Off Our Elephants. Mtazamaji, hii leo basi tunalipigia msasa swala la uhasama kati ya binadamu na wanyama, na ambaye basi ataweza kutupeleka vyema zaidi kutupa taarifa si mwingine bali ni Michael Kipkeu ambaye ni mmoja wa manaibu wa kurugenzi wakuu ambaye anahusika na masuala ya jamii. Karibu katika studio zetu mzee Michael.
Asante sana.
Moja kwa moja, swala la uhasama kati ya wanyama na wanadamu labda linaletwa na nini? Tunafahamu kwamba lipo katika mbuga zetu, sababu kuu ni nini hasa linaloleta?
Sana sana wanyama tuko na nchi yetu Kenya tumeweka 8% kuhifadhi wanyama wa pori.
Naam. Ndio.
Ile sehemu zingine ni ya binadamu kufanya maendeleo na mambo yake,
Ndio.
lakini sasa ile imechangia sana ni uongezeko ya binadamu wale wanaishi pembe karibu na hizo mbuga za wanyama.
Mbuga.
Wananchi wameishi, wamekuja karibu, wanaishi karibu na hifadhi ya wanyama wa pori. Wamekuja na hata wamekuja na maendeleo kadhaa.
Ndio.
Wengine wamekuja kufanya mambo ya kilimo, wengine wamekuja wakileta ng'ombe wakitarajia walishe ndani ya hifadhi ya wanyama.
Ndio. Mifugo. Ya mbuga. Ndio.
Wengine pia wamekuja kuleta mambo ya kuishi, kujenga nyumba, kufanya maendeleo zingine.
Lakini kwa upande mwingine, je, ni kweli kwamba baadhi yao wanahusika katika mwingilio kati ya wanyama na labda kuathiri wanyama wengine, kuwaua na kadhalika?
Tuko na sehemu mbalimbali. Kuna sehemu zingine wananchi wako sawa, wanaiba kidogo, wanatoka nje, lakini kuna wengine wamekuja kama sehemu za Tsavo, wananchi wameruhusu watu wengine kutoka nje, wale walikuwa hawajui vile wanaishi na wanyama, na pia wamegundua siri kwa ya kuwinda wanyama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa katika Tsavo wananchi wengine tofauti wametoka nje, wametoka kama Mandera, wamekuja wamekaribia ndani, na hawa wamekuja kufanya biashara nyingine, na wanaanza mambo ya uwindaji wanyama, na wanakuja kama wanalisha ng'ombe, wanalisha ng'ombe, wanapeleka kwa ranches ya Taita, lakini huko ndani wenye ng'ombe sio ati wawindaji, lakini wale wanachunga ndio wale wanawinda.
Aha. Ile biashara, uwindaji wa wanyama, ndio. Ndio. Wanafanya kazi nyingine. Ehe. Ndio wawindaji. Sasa upande wenu nyinyi KWS, shirika hili mumekuja na mbinu gani kuhakikisha kwamba mnazuia mambo kama haya?
Kwanza sisi haturuhusu mambo ya grazing, mambo ya kulisha ng'ombe ndani ya National Park, hiyo hairuhusiki. Hiyo ni sheria ya nchi mzima, ilitungwa zamani, haturuhusu ng'ombe.
Aha. Aha. Na utawaambia nini jamii wa Masai ambao sasa pia wao unakuta wao wako ndani wanaingia, kwa mfano hapa Kitengela, utawaambia nini? Maanake wako karibu sana na hii mbuga.
Pia Wamasai wa hapa ningependa nielezee, kuingia ndani ya park hakuna ruhusa ya watu kuleta mfuko ndani ya park, lakini tuko na wanyama pia bado wanaenda.
Ndio.
Kama vile nimesema, watu wameongezeka Na wameanza kufunga ile njia wanyama walikuwa wanapita zamani.
Ndio, ndio, ndio.
Ukiona hii park, tulikuwa na mapito ya wanyama kutoka hapa mpaka Amboseli na kurudi, lakini sasa binadamu wameishi na wamefanya maendeleo huko nje.
Aha. Okay.
Sasa tunaambia Wamasai, wanyama wakikuja nje, tafadhali tuhifadhi, mtuite, turudishe wanyama kwa ndani ya park.
Aha. Asante sana Michael Kipkeu ambaye ni naibu wa mkurugenzi mkuu anahusika na masala ya mazingira pia wanyama na vile vile uhusiano mwema kati ya jamii na shirika hili. Mtazamaji, mwendo wa saa 3 utapata mahojiano mengi zaidi ambayo atakuwa na taarifa zaidi kuambatana na swala hili la uhasama baina ya wanadamu na wanyama, mojawapo sababu ambayo inayopelekea pia vile vile kuwepo na lile swala la uwindaji haramu. Kumbuka yote haya ni kwenye kampeni ambayo inaongozwa na kampuni hii ya Standard na washikadau wengine kama unavyo Keep Off Our Elephants. Na kurudisha kwa katika studio zetu kwa Mary Kilobi.
Asante sana Ali Manzu, na bila shaka ni jukumu la kila mmoja wetu kuimarisha kampeni hii ya Hands Off Our Elephants, ikizingatiwa kwamba ndovu huchangia pakubwa kwa ukuaji wa uchumi wa nchi hii. Na basi tuendelee na taarifa zetu. Baada ya kuripotiwa kwa visa kadhaa vya utovu wa maadili mjini Nyeri kama vile kushiriki ngono na baadhi ya wanyama, sasa kundi moja la wazee kutoka kata ya Dedan Kimathi wameamua kuandaa vikao na vijana kuwapa ushauri na saha kama njia ya kukabiliana na upotovu huu wa maadili.
Ndio hali utakayekumbana nayo mjini Nyeri, vijana wakibugia pombe kiholela, jambo ambalo limeendelea kuwakera wakazi wengi kutoka kaunti hiyo. Lakini sasa tatizo hilo huenda likazikwa kwenye kaburi la sahau iwapo juhudi za wazee hawa kutoka kata ya Dedan Kimathi zitazaa matunda, kwani kundi hili la wazee 20 limeamua kuandaa vikao vya mafunzo kwa vijana ili kukabiliana na ongezeko la visa hivi
Kuna vitendo vingi tunasikia kwa redio, hata inashangaza, unasikia kama unashindwa kama hii ni nishi ile ile ile.
na kuweka msumari kwenye kidonda. Vitendo hivi vya kushiriki ngono na baadhi ya wanyama kama vile punda, ng'ombe na hata kuku ni mojawapo ambavyo vimeendelea kuwakosesha wazee hawa usingizi.
Unasikia kijana amepatikana na mbuzi, ng'ombe, punda.
Kulingana na wazee hawa, kuvunjika kwa ndoa mapema na kutokuwepo na uhusiano wa karibu baina ya wazazi na vijana huenda ndio chanzo cha ongezeko la visa hivi.
Tukirudi nyuma kuangalia ni kulingana na vile watu hawalikosa kuwa na mawaidha.
Mafunzo sawia na haya yanafanyika katika kaunti ya Kiambu, katika eneo la Banana, ambapo vijana huja pamoja, hasa wale wanaotaka kujinasua kutokana na unywaji pombe. Na hapa wao hutoa ushauri na saa kwa wenzao, kila mmoja akitoa simulizi yake kumhusu na masaibu waliopitia.
Unasaidiana hivi, mtu anakuambia by the way, hii kitu hakuna pahali itatupeleka. Sasa mnaongea tu hivyo, kitu inaenda inatoka polepole.
Dawa ina maovu mengi, mimi nauivuta, lakini najua ina maovu mengi, na mimi naambianga vijana wacheni kuvuta dawa, sababu dawa ina madhara mengi.
Yote tisa, wazee hawa wanawataka vijana kubadili mienendo hii na badala yake kujihusisha na miradi ya maendeleo. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.
Na basi mtazamaji, tupate pumziko, nitarejea na habari za sports, usiende mbali. Karibu kwa taarifa za michezo. Kongamano la washikadau wa michezo lilifika tamati yake hii leo, huku wasimamizi wa michezo wakitaka serikali kutilia mkazo miundo msingi thabiti na kuwajibika zaidi. Kongamano hilo lilileta pamoja wasimamizi wa michezo nchini kutathmini hali ilivyo katika michezo na kujaribu kubuni sera mpya zitakazowezesha viwango vya michezo nchini kuwa bora. Hapo jana kulikuwepo na madai kwamba serikali ilikuwa haitoi mgao wa fedha kwa usawa na Waziri wa michezo anataka mashirikisho kuwa na mbinu mpya za kutafuta ufadhili, kwani fedha hazitoshi kukimu mahitaji ya wizara na shughuli za michezo nchini.
We support the act, of course, but I think it needs a lot of reflection and thinking to ensure that it is properly implemented.
We must put the sports fund in place very quickly and activate the sports lottery and other things so that we can start getting money that can support the sporting sector across the country.
Kocha wa Uganda Sam Timbe ametoa hatamu za uongozi wa klabu ya Sofapaka. Timbe anatoa nafasi ya David Ouma atakayekuwa naibu wake. Rais wa timu hii ya Batoto Bamungu Eli Kalekwe alithibitisha mabadiliko haya ya ukufunzi, huku akikariri kwamba mwana Uganda huyo ataanza kazi rasmi siku ya Ijumaa. Leo aliandikiana kandarasi na klabu hii kisha akaabiri ndege hadi Uganda. Timbe anatarajiwa Ijumaa kuanza kandarasi rasmi na klabu ya Sofapaka. Duru zilieleza KTN kwamba mabadiliko haya ya ukufunzi yametokana na jinsi matokeo ya klabu hii yalivyokuwa, huku wakiwa katika nafasi ya 4 kwa jumla ya alama 32 kutokana na michuano 21 nyuma ya Gor Mahia, Ulinzi Stars na AFC Leopards. Na mtazamaji, mwelekezi kama ilivyo ada ananiambia muda hauko upande wetu, na bila shaka nakushukuru sana kwa kutoa mchango wako ulio mkubwa sana kuhusiana na taarifa ya mtoto mwenye umri wa miaka 14 kupata watoto watatu kwa wakati mmoja. Sijui ni wangapi wanaona kama ni rahisi, lakini mimi naona kama ni jambo gumu. Mwelekezi ananiambia naweza soma moja, na kuna mmoja anasema watoto wenye umri mdogo wanafaa kuelimishwa na wazazi. Alafu huyu hapa mmoja ambaye hajatuambia jina lake amesema anaitwa Home Mkurueni, ama sijui kama amesema nyumbani ndio Mkurueni. Amesema wazazi wanalaumiwa pakubwa kwa kisa kama hiki. Asante sana kwa kuwasiliana nasi na kutakia usiku mwema. Mimi ni Mary Kilobi, ungana nasi tena hapo kesho ukiendeleza kampeni dhidi ya uwindaji haramu.